Bungeni Leo.
Wako baadhi ambao mgonjwa anapofika anahitaji huduma, hata ile kauli tu ya mapokeo inakuwa sio nzuri. Na nakumbuka Mheshimiwa Ummy uliwahi kulisema hili utalisimamia vizuri sana. Na imani hapo bado inahitajika kuweka nguvu kubwa kusimamia. Na haya sasa yanasababisha tunakosa umakini, wanakosa umakini katika utoaji wa huduma hizo. Ndio maana leo unasikia mgonjwa alikuwa hahitaji kuwekewa damu, anawekewa damu, mgonjwa anapoteza maisha. Huku ni kukosa umakini. Lakini unakuta mgonjwa labda alikuwa hahitaji dawa X, anapewa dawa nyingine. Labda mgonjwa alishajenga usugu kwenye dawa X, anapewa dawa Y. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya baadhi ya watoa huduma katika nchi hii ambao hawafanyi kazi hii kwa uaminifu, lakini wanafanya kazi hiyo kwa kukosekana kwa umakini, lakini inawezekana mazingira, lakini inawezekana wakati mwingine ni mzaha tu yanatokea haya ambayo leo tunayasikia. Lakini Mheshimiwa Mwenye Spika, kama haitoshi, huko kwenye mitandao ya kijamii nako kumeibuka madaktari wengi sana. Ukisoma mtu ametoka hospitali anaeleza kabisa, nimetoka hospitali, nimeonana na daktari, nimeambiwa hili, lakini bado anarudi mtandaoni kwenda kuomba tena ushauri. Hivi unajiuliza kuna nini? Manake ama haya mawasiliano kati ya daktari na mgonjwa hayako sawasawa, ama huyu mgonjwa hajaridhika na maelezo ya daktari kwa sababu ya mapokeo ya daktari, anarudi mtandaoni kwenda kuomba ushauri mwingine. Yaani ukisoma kwenye mitandao kuna crisis kubwa sana ya watu kwenda kutafuta huduma zingine kwenye mitandao ili hali ametoka kwa daktari. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, iko kazi kubwa sana ya watoa huduma wetu baadhi kufanya kazi zao kwa ufanisi, kumridhisha mgonjwa, kumsikiliza, kujua mgonjwa huyu anahitaji nini, anahitaji labda dawa hii, anahitaji dawa hii, anahitaji kufanya hivi, anahitaji kufanya hivi, ili akitoka pale asirudi tena mtandaoni. Kwa sababu mwisho wa siku sasa kama anarudi mtandaoni, maanake kule ataambiwa kitu kingine, ataacha kufuata ule ushauri wa daktari. Ndo tunaendelea kupata changamoto kubwa. Kama ni ndo hiyo madawa haya ambayo yanatumika ovyo ovyo yanaendelea kutumika, kuendelea kutengeneza wagonjwa zaidi na zaidi wa ambao magonjwa yasiyotibika inakuwa ni mkubwa kwa kiwango kikubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, kingine nataka kuuliza pia, inawezekana hawa watoa huduma ama hawapati kozi za mara kwa mara. Kwa hiyo inawezekana ukomo wake wa kumhudumia mgonjwa uko kwa kiwango fulani, ndio maana mgonjwa anakimbilia mtandaoni. Lakini je, anapata labda kozi za mara kwa mara? Anaji upgrade kulingana na uhalisia wa dunia ya leo? Nyie wataalamu mnajua, si mnasemaga sijui bakteria labda huyu amegeuka amekuwa hivi, kwa hiyo mgonjwa huyu atahitaji hii. Mimi sijui, mimi sio mtaalamu, lakini mnajua. Au virus hivi havihitaji dawa hii, sasa kwa sababu tumemtibu labda na dawa X, kulingana na bakteria alionayo labda atahitaji dawa Y. Inawezekana pia madaktari hawapati hizo kozi au hawaja upgrade ili aweze kuendana na hali halisi ya sasa. Ndio maana mwananchi au mgonjwa anaweza kukimbilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo iko umuhimu na haja kubwa sana ya mawasiliano kati ya mtoa huduma na mgonjwa yaendelee kuimarishwa, yaendelee kuwa ya kisasa, yahakikishe mgonjwa anapata kile ambacho kwa kweli anakistahili kulingana na kile ambacho anaumwa.